Ekaristi Takatifu ni ishara ya umoja na kifungo cha mapendo, karamu ya Pasaka ambamo waamini humpokea Kristo na roho hujazwa neema na kupewa amana ya uzima wa milele. Shangwe, nderemo, bashasha na vigelegele vilitawala baada ya Christine Kimaro kupata komunyo yake ya kwanza katika parokia teule Jina Takatifu la Maria Mnazi Mmoja Moshi mkoani Kilimanjaro. Christine mwenye umri wa miaka 11 ni miongoni mwa watoto takribani 50 waliopata komunyo ya kwanza mnamo Desemba 26 mwaka 2023 katika kanisa hilo. Katika hafla hiyo, Baba Paroko Ludasi Retembea aliwapongeza watoto hao na kuwataka kuishi kama Kristo Yesu alivyoagiza na mafundisho walioyapata.
Anaacha kujiunga na mafundisho ya kipaimara, mvute. Anatenda mambo yasiyofaa, mwambie hapana. Ekaristi tulimpokea Yesu, tukae naye vizuri. Na tukikaa na Yesu ambaye ni Mungu ndani yetu, tutayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu.
Kwa upande wake, Padre Mark aliwapongeza watoto hao kwa kupokea komunyo hiyo na kuwataka kujifunza kumtegemea Mungu.
Basi Baba Padre kiongozi amewaasa mengi kuanzia kwenye mahubiri, lakini pia na wake hapa mwishoni mwa misa. Basi mjitahidi kuyaishi haya aliyosema Baba. Kwa hakika mkiyatekeleza vema, Mungu atawasaidia na mtaendelea kukua vema, mkimtukuza Mungu na kuwapendeza wanadamu pia. Hongereni tena, hongereni sana watoto.
Aidha, hafla hiyo iliendelea kwa mtoto Christine kufanyiwa sherehe ya kumpongeza kutokana na hatua aliyofikia. Ndugu, jamaa na marafiki walimiminika katika ukumbi wa Police Line mjini Moshi ambako walisherehekea pamoja. Babu, bibi, mashangazi na wajomba walikuwepo katika hafla hiyo ambapo walimtunuku zawadi mbalimbali mtoto Christine. Hakika ilifana. Mtoto Christine alianza kwa kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki.
That I want to call my parents here in front and talk to you.
Kisha wazazi walipata fursa ya kuzungumza na wageni waalikwa.
Sherehe ya Christina tumsherekee. Asante, karibu sana.
Pia keki ilikatwa. Mtoto Christine alikata na kuwalisha wageni wote waalikwa waliokuwepo ukumbini hapo. Babu wa Christine alitoa shukrani zake za dhati kwa wageni wote.
Nashukuru sana na Mungu awabariki sana na muendelee kuwapenda watoto wangu kama jinsi mnavyowapenda, na hata mimi nitawaombea kweli.
Hata hivyo, majirani wa familia ya Christine hawakuwa nyuma, walimtunuku Christine na wazazi wake zawadi ambazo hakika zilionyesha ujirani mwema. Haikutosha, muda wa maakuli na matojoli uliwadia. Christine aliongoza msururu wa watu kupata kilichoandaliwa kwa ajili yao. Hatimaye baba mzazi wa Christine, Mzee Juma Kimaro, alitoa neno la shukrani kwa wageni waalikwa.
Nimeamini na nimeelewa kwamba kila maisha kuna watu ambao ni wa kwako za kukimbilia. Mlionikimbilia nashukuru sana. Pia namweleza binti yangu Christine aendelee kuishi na watu vizuri kama ni baba yake anavyoishi nao. Kama kuna tofauti nao, kama kutakuwa na nafasi ya kuweka mambo sawa, basi ni kuweka mambo sawa.
Hakika Desemba 26, 2023 haitasahaulika katika kumbukumbu ya wote waliohudhuria hafla ya kumpongeza mtoto Christine kwa kupata komunyo yake ya kwanza.